Taarifa kumhusu Head of Scout wa klabu ya Simba Mels Daalder. Tunavyozungumza kwa hivi sasa, nimefanikiwa kuzinyaka taarifa kutoka nchini Uholanzi kwamba ataelekea katika nchi ya Morocco katika kipindi cha mwezi ujao. Sasa huu ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye klabu ya Simba, na pengine watu wengi hawafahamu namna gani ambavyo amekuwa akifanya kazi, lakini yeye kazi yake kubwa ni katika kuhakikisha kwamba anasafiri kutoka nchi moja kwenda hadi katika nchi nyingine, ikiwemo kutazama performance za wachezaji ambao anakuwa anawapendekeza kujiunga na klabu yake. Kwa mfano kama Mels anafanya kazi na klabu ya Simba, maana yake majukumu yake makubwa ni katika kuhakikisha kwamba anazunguka maeneo tofauti tofauti na kutazama performance za wachezaji na kuwapendekeza kusajiliwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo Mels anakwenda katika nchi ya Morocco kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Japo mimi wakati ambapo nazipata hizi taarifa nilikuwa natazama kwa kina nini ambacho Mels anakwenda kukifanya katika nchi ya Morocco. Simba tukumbuke wana mechi kadhaa za kimataifa ikiwemo michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Miongoni mwa klabu ambazo pia wako kundi moja ni kikosi cha Wydad kutoka katika nchi ya Morocco. Wako Wydad, wako ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy kutoka katika nchi ya Botswana. ASEC wanatokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo anakwenda pia kutathmini mechi ambayo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Wydad Casablanca. Lakini pale pale pia katika nchi ya Morocco kuna nyota ambaye anacheza kwenye kikosi cha Berkane, Victorien Adebayor ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kama huenda wakaondoka kwenye klabu hiyo, na Simba ndio ambao wamekuwa katika chapuo kubwa la kwamba huenda wakamsajili. Lakini Mels hajaweka wazi ama taarifa hazijakuwa wazi zaidi kwamba Mels akiwa katika nchi ya Morocco specific hasa atakwenda kufanya nini, lakini taarifa ni kwamba anakwenda kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mels ni head of scout wa Simba na amekuwa katika klabu hiyo takriban tangu msimu umeanza. Na kwenye usajili wa Simba wako wachezaji ambao Mels amependekeza majina ya moja kwa moja, lakini wako wachezaji ambao uongozi wa Simba ndio wamefanyia kazi. Jina moja exclusive nawapatia hii kwa wale wafuatiliaji wa Sizyasports ni jina la Che Malone, lakini almost wachezaji wengine wote ambao wamesajiliwa na Simba, Mels Daalder kama head of scout hakuhusika zaidi ya majina kupendekezwa moja kwa moja. Sasa kusajili manake ni chaguo pia la uongozi. Kama unahitaji kutoka katika orodha ya machaguo ya head of scouts ama moja kwa moja wao wameridhishwa na hatimaye wanakwenda kuingia saini na mchezaji ambaye wanakuwa wanamhitaji. Taarifa ndo hiyo. Acha tusubiri kuona nini ambacho kitatokea kwa upande wa klabu ya Simba na Mels safari yake ya kwenda katika nchi ya Morocco. Endelea kusubscribe, share, comment hapo, like Sizyasports.